Basi huyo ni kufungwa tu, sio? Sasa mitaani kule ikawa Nabii Yusuf akipita, baadhi ya kina mama wamwita, bwana, tekelezee bibio haja yake, tekelezee haja yake, sio? Sasa Nabii Yusuf hakuwa tayari na jambo lile, hakuwa tayari kabisa. Sasa yale maneno yalipozidi tena kero, sasa ndipo alipokuja sema Mwenyezi Mungu atueleza, kaambia kwamba hawa wasema kwamba la yasjunanna wala yakuna minaswaghirina, kwamba atafungwa jela kwa lazima na atakuwa katika watu wenye kudhalilishwa, si ndio? Sasa kala asema Nabii Yusufu, rabbi, e Mola wangu, asijinu, kufungwa jela, ahabu ilayya, kwapendeza sana kwangu, mimma yad'unani ilaihi. Maneno sasa haya kama dua vile, maombi yamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jela ni bora zaidi kuliko yale wanayoniitia ilaihi, juu ya jambo hilo. Wa illa tasrifu anni, na kama usiponiondolea mimi kaidahunna, vitimbi vyao, asbu ilaihinna, nitapondoka kwao, nitawapondokea yani. Dhahiri Yusufu amweleza Mwenyezi Mungu kwamba niondolee mimi hivi vitimbi vya hawa, huyu anieleza hivi, huyu anambia hivi, huyu haya maneno yasije yakenda yakanishinda haya. Mungu wewe nakuomba niondolee. Dhahiri. Qala, akasema Nabii Yusufu amwambia Mungu, rabbi, e Mola wangu, asijinu, jela, yani kufungwa jela, habu ilayya, kwapendeza sana juu langu, mimma yad'unani, kuliko yale wanayoniitia, ilaihi, mambo hayo yale wanaloliashiria hawa kina mama hawa, ili mimi siwezi. Wa illa tasrifa anni, kwamba kwa maana ya kwamba niondolee hizi hila zao, hivi vitimbi vyao, na kama hukuniondolea kaidahuna, hivi vitimbi vyao, asbu ai amil ilaihinna, nitapondokea kwao, yani nitawafuata, nitashindwa, wamenizongazonga sana. Wa akun, na nitakuwa mimi asir, nitakuwa minal jahilina, katika watu waliokuwa wajinga, wenye kufanya almudhnibina, wenye kufanya madhambi. Dhahiri. Walqasdu, na makusudio yasema ya maneno hayo, bidhalika, ya maneno hayo, adduau, ni dua hiyo, yani maombi alikuwa muomba Mungu. Fadhalika falidha, basi kwa hivyo, qala taala, ndio alisema Mwenyezi Mungu, fastajaba lahu rabbuhu, akamjibu Nabii Yusufu mola wake, duaahu, yale maombi yake Mwenyezi Mungu akamjibu. Kamjibuje? Fasarafa anhu, alimuondolea yeye kaidahunna, vile vitimbi vya wale wanawake. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa samiul alim, yeye ni mwenye kusikia, liaqwali, ni mwenye kuyasikia maneno, alalimu, kisha ni mwenye kujua, bilfiili, kujua vitendo. Dhahiri. Mwenyezi Mungu akamtikia mtume wake, akamwitikia mja wake kwamba jela ndio bora, haya basi wewe utapata hiyo jela, sawa. Thumma bada, kisha ikadhihiri, ai dhahara lahum, ikadhihiri kwao, min ba'di ma ra'awul ayati, baada ya kuziona zile ni shahidi au dalili zile za kwamba Yusufu hayuko tayari, yani hakuwa tayari na mambo yale, wala hayuko tayari kabisa. Ikawadhihirikia kwamba hapana, huyu bwana ni mtu mwema, huyu ni mtakatifu, sawa. Thumma bada, kisha ikadhihiri, ai dhahara lahum, ikadhihiri kwao, min ba'di ma ra'awul ayati, baada ya kuziona dalili au ni shahidi, dalalati zenye kujulisha, ala baraati Yusufa, juu ya utakatifu wa Yusufu, an yasjunuhu, ikadhihiri kwao kuwa wamfunge sasa jela. Dalla ala hadha, imejulisha juu ya maana haya msemo huu unaokuja mbele, la yasjununnahu hatta hin, kwamba tutamtia jela, tutamfunga jela mpaka yamalizike maneno haya. Dhahiri.
Sasa hapo ikaja kwamba kweli sasa Nabii Yusufu afungwe kama alivyoomba yeye mwenyewe, dua hiyo ikakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Dhahiri eh? Mabada lahu ay dhahara, kisha ikadhihiri kwake, dhahara lahu, ikadhihiri kwao, min ba'di ma ra'u alayati, baada ya kuziona addalalati, yani dalili zile, ala baraati Yusufa, juu ya ukombozi, kukomboka kwa Nabii Yusufu, utakatifu wake ule, an yasjunuu, wakaona kwamba ni kumtia jela, mtie jela, mfunge. Dalla ala hadha, kujulisha juu ya maana haya, la yasjununnahu hatta hin, yo la yasjununnahu hatta hin, ikadhihiri kwamba sasa atiwe jela, kwamba la yasjununnahu, tutamfunga jela, hata ay ila hinin, yani mpaka yani muda mrefu, yani hini yanqatiu fihi kalamu nnasi, mpaka muda ambao yatakatika katika muda huo maneno ya watu. Wasujina, hapo akatiwa jela sasa. Dhahiri kafungwa jela, katumbukizwa jela Nabii Yusuf. Sasa basi wadakhala maahu asijina, wakaingia pamoja na Nabii Yusuf yule, wakaingia jela fatayani, vijana wawili, akapata wenzake ambao waliingia katika zama moja, awamu moja hiyo, sio fatayani, vijana wawili, ghulamani, vijana wawili, lilmaliki, wa yule mfalme yule Rayyan, dhahiri ambao ahaduhuma, mmoja wawili wale ni saqihi, ni mnyweshelezaji maji wake au vinywaji vile, wal akharu, na mwingine ni sahibu taamihi, ni mtu wa chakula chake. Sasa faraayahu, wakamuona Nabii Yusufu kule jela, yuabiru ruya, atafsiri ndoto. Faqala, wao wakasema wale vijana, lanakhtabirannahu, tutamjaribu au tutamfanyia mtihani. Dhahiri Nabii Yusuf afungwa jela, akiwa jela wakati ule, akiwa jela akapata bahati ya kuingia na vijana wawili. Vijana wawili wale ni vijana wa mfalme wa Rayyan, yule nani yule ndio Rayyan, yule waziri ni Kitfiru, Kitfiru al-Aziz, yule aliyekuwa na mama Zulaiha ndo ambaye alimlea yule, si ndio? Mfalme wa Misri mwenyewe ni Rayyan yule Walid. Sasa hawa vijana hawa ni watumishi wa mfalme, ambaye ni mmoja ni mtu wa chakula na mmoja ni huduma za vinywaji, maji, vinywaji, majuisi, nini, ndio kazi zao wanazofanya kwa mfalme yule. Sawa eh? Kwa hiyo sasa ikatokea hawa kuna kisa wamefanya, ikafikia kwamba na wao nao wafungwe. Kwa hiyo kufungwa kwao jela, wakaingia zama moja na Nabii Yusuf. Wadakhala maahu sijina fatayani, wakaingia pamoja na yeye ile jela ile vijana wawili, ghulamani lilmaliki, wa vijana wawili wa mfalme, ahaduhuma saqihi, mmoja ni mnyweshelezaji maji wake mfalme, wal akharu sahibu taamihi, na yule mwingine ni mtu wa chakula chake, huduma za chakula. Faraayahu yuabiru ruya, basi wakaja wakamuona Nabii Yusufu afasiri ndoto kule kule jela aliko kule, azitafsiri
Mudir, hawa vijana wawili alioingia nao Yusufu wafungwa au vipi?
basi wafungwa nao ndio nao wametoa jela, maana kisa walichokifanya. Si ni wahudumu wa mfalme, hawa ni wahudumu wa mfalme hawa. Mmoja ni mtu wa chakula na mmoja ni mtu wa vinywaji, sio? Sasa haya watu huko mtaani walitaka wamuue mfalme, kwamba mfalme huyu atukera. Unajua mambo ya uongozi yana mitihani mingi, sio? Sasa ni mfalme, lakini kuna baadhi ya watu wakereka, mfalme gani, kazi gani huyu, tumuue. Sasa wakatafuta mpaka mbinu za kumuua watu, wamuuaje? Huyu si ana vijana wake wale wanaomhudumia, tuzungumzeni nao wale, tuwapeni kitu. Tukapa kitu, basi hii ni kazi ya mara moja tu kwao. Basi kweli watu wakakubaliana. Walipokubaliana ikabidi sasa itoke rushwa, Kaitwa wale vijana, walipoitwa, bwana, sisi tuko tayari, bwana mfalme, sisi hatumtaki, taka aondoke. Sasa mwasemaje tuwajalie kitu ili mtufanyie hii kazi, mtilie sumu basi tunywe chakula na kunywe vinywaji vyake vile, afilie mbali habari hii iondoke, sio? Wale vijana wakaitikia, wakubali, sawa sawa, sawa, na mtatupa kitu kizuri hivi, wakakubaliana. Haya, sasa ikawa tena yakaandaliwa maandalizi, kuandaliwa sasa, yule wakenda wakakaa wale vijana, yule mtu wa maji yule akafikiri, kaona kweli hivi pesa ndio nikubali kuitoa roho ya mtu, hili haliwezekani. Lakini yule wa chakula yeye akakubali, chakula yeye akakitia sumu. Haya, watu wamekaa, mfalme hana habari mpaka time za chakula zimefika. Sasa apelekewa chakula na apelekewa vinywaji. Sasa vilipofika pale, yule wa maji kila akijikaza ile roho haimpi, kila akijizungusha zungusha alitamka. Mfalme ataka kula chakula, yule kijana amwambia mfalme, bwana, usile chakula hiki kimetiwa sumu, si ndio? Sasa yule mwenye chakula akakasirika, kwa nini huyu mimi chakula chatokana na mimi, si ndio naifanya huduma za chakula? Mwambia kimetiwa sumu, itakuwa leta sumu ni mimi. Sasa akakasirika. Sasa siwajuane ile habari kama ilikuwa ni yetu pamoja. Sasa na yeye akamwambia mfalme, mfalme, na hii vinywaji hivi usinywe, hivi vimetiwa sumu.
Lakini havina sumu vinywaji. Vinywaji havina sumu.
Havina, yeye hakutia. Yeye hakutia. Lakini sasa huyu mwenye chakula hajui habari hiyo, ajua kwamba hii kikao hiki kilikuwa ni chetu pamoja na makubaliano yetu pamoja, kwamba kama nilivyotia mimi na yeye mwenzangu katia. Haya sasa, sasa mfalme kashalipata yote yote yale kwamba vinywaji vimetiwa sumu na chakula kimetiwa sumu. Sasa mfalme pale, sasa afanyaje? Ndio hivyo sumu. Sasa akawaambia wao wenyewe sasa, yule mwenye maji, maji yametiwa sumu, amwambia yametiwa sumu. Hapo ulileta maji, hebu anza kunywa wewe. Basi yule kijana akachukua maji yake, si ana hakika nayo kwamba sikutia mimi, akachukua maji yale akanywa. Kunywa sasa, amwambia hayo mwenye chakula, wewe chakula, mletaji wa chakula, haya anza kula wewe. Sasa yule akakataa, si ana hakika kwamba kati ya sumu nianze kula mimi nife. Sasa na yeye kumbe atakamuua mfalme. Kwa hiyo akakataa kula chakula. Sasa alipokataa pale mfalme sasa ilipokuja kwamba chakula kile, haya tufanyaje sasa? Hebu kijaribiwe kama ni paka pale au nini, tumwangalie, je atafanyaje? Maji sikashakunywa yule, kama yana sumu atakufa huyu, lakini chakula hataki kula. Je, kimetiwa sumu kweli hiki? Ilikuwa ajaribu yeye mwenyewe. Sasa muda akakataa, mjaribuni huyu paka kwa mfano. Kachukuliwa kile apewa yule, basi kweli akala kula tu pale pale akanyoka. Basi haya wote wafungwe, mfalme akahukumu wafungwe wote hao.
Kwa hiyo mmoja akaingia kwenye mkumbo, lakini yeye.
Ikawa kidagaa yule kimemuozea. Dhahiri, hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakatiwa jela, awamu hiyo ikenda pamoja na Nabii Yusuf. Dhahiri, Dakhala maahu sijina, kaingia pamoja na yeye jela kule, fatayani, vibaya vijana wawili, ghulamani, vijana wawili, lilmaliki, wa mfalme. Ahaduhuma saqihi, mmoja ni mshirikiaji yule vinywaji, wal akharu sahibu tuamihi, na mmoja ni wa chakula yule. Faraayahu, basi wakamwona Nabii Yusuf kule kule jela, yuabiru ruya, tafsiri ndoto. Faqala, wakasema lanaktabirannahu, basi tutamjaribu, tutamfanyia mtihani na sisi tumuone kwamba ni kweli, sio? Haya basi, qala ahaduhuma, akasema mmoja wao, wa huwa saqi, nao ni yule mtu wa vinywaji yule, ambia Nabii Yusuf, inni arani asiru khamra, mimi najiona nakamua tembo, yani inaba, yani zabibu.
Yani nimelala mimi usingizini najiona nakamua tembo, zabibu zile kutengeza tembo lile ili kumpelekea mfalme, maana yake vinywaji vyake, sio? Haya, wakala al-akharu, akasema yule mwingine, wa huwa sahibu taami, yule wa chakula yule, inni arani ahmilu fawqa rasi khubza, mimi najiona kwamba nabeba au nachukua juu ya kichwa changu mkate. Kisha takulu twairu, wanaula mkate huo, takulu twairu minhu, wanaula mkate huo ndege. Nabina, hatueleze, khabirna, tupe habari sisi, bitawilihi, tafsiri ya mambo haya, bitabirihi, yani tafsiri yake mambo haya, tafsiri yake ni nini? Huyu kajiona yeye atengeza kinywaji na huyu kajiona abeba mkate ule chakula mpelekea mfalme, sio? Wakati huo ndio wako jela. Sasa leo katafsiri hili, leo kamtafsiri huyu, leo kamweleza huyu, leo kamweleza huyu. Sasa wale wasema tutamjaribu. Kwa hiyo hapa wako kwenye majaribio, kila mmoja majaribio, kama wameota kweli, kama ni uongo, lakini akaleta jaribio ambalo lafuatana na ile kazi yake ya maji, akaleta ile habari ya vinywaji ile, na yule naye akaleta habari ya kichakula. Ndio majaribio yao yaliyokuja. Sasa haya washamueleza Nabii Yusuf, tunataka maana yake sasa utufumbulie, sio? Qala ahaduhuma, sema mmoja wao, huwa saqina, ni yule mnyweshelezaji yule. Inni arani yasiru khamra, mimi najiona kwamba nakamua tembo, ay inaban, yani nakamua zabibu ili zigeuke tembo, sio? Waqala al-akharu, na akasema yule mwingine, wa huwa sahibu taami, yule mtu wa chakula yule, inni arani yahmilu fawqa rasi khubza, mimi najiona nabeba kichwani kwangu, nabeba mkate. Kisha taakulu twairu minhu, wanakula ndege kutokana na mkate huu. Yani ajiona kwamba kabandika chombo, sahani au kapu hivi nini, ina chakula hiyo mikate hiyo. Sasa ndege tu yeye enda apeleka, na huku ndege waingia kule wala wala huku wanakwenda. Hali akajieleza hivyo. Haya, khabirna, tupe habari sisi, bitawilihi, tafsiri yake, bitabirihi, tafsiri ya mambo haya. Inna naraka, hakika sisi twakuona wewe, minal muhsinina, ni katika watu wenye kufanya wema. Wewe mtu mwema, wewe wafanya wema, tutafsirie, tuwekee wazi mwenzetu dhahiri, eh? Basi qala Nabii Yusuf akaambia, qala lahuma, akawaambia, akasema kuambia wawili hao, mukhbiran, hali ya kuwa ni mwenye kuwapa habari, annahu alimun kwa bitabiri ruya, kwamba yeye kwanza ni mwenye kuweza kutafsiri ndoto. Akawaambia kwamba la yatikuma taamun turzaqanihi, hakitowajia nyinyi chakula chochote mtakachoruzukiwa, fi manamikuma, katika usingizi wenu, illa nabatukuma bitawilihi, ila nitawaeleza nyinyi tafsiri ya chakula hicho, fil yaqdhati, wakati wa kuwa macho. Acha haya mlionieleza, yani Nabii Yusuf. Kwanza Nabii Yusuf pale akajifanya maanake, akajionyesha, hii habari za ndoto kwangu ni vitu vidogo mimi, licha haya mimi chochote kile mtakachoniletea mtu alichoona usingizini, basi nitamueleza, na akiwa macho atakujaona vile vile. Hivi ni vitu vyepesi tu kwangu. Dhahiri, eh? Ndio. Waqala lahuma, sema Nabii Yusuf kuambia wale vijana, mukhbiran, aliyekuwa ni mwenye kuwapa habari kwanza, annahu alimu bitabiri ruya, kwamba yeye ni mwenye kuweza au mwenye kujua kutafsiri ndoto. Waambia la yatikuma taamun, hakituwajia nyinyi chakula chochote, turzaqanihi, mtakachoruzukiwa, fi manamikuma, katika usingizi wenu, illa nabatukuma bitawilihi, ila nitawaeleza nyinyi tafsiri yake, fil yaqdhati, wakati wa kuwa macho. Mkiamka tu basi mkinambia, nitawaeleza. Kabla an yatiyakuma, kabla ya kuwajia nyinyi taawiluhu, tafsiri ya vitu hivyo ambavyo mmeviona. Dhahiri, eh? Dhalikuma, hilo kwenu nyinyi, mimma allamani rabbi, ni katika mambo ambayo amenifundisha mimi Mola wangu, yani Mungu kanifundisha habari hizi, si kama najidai au najifanya tu. Sawa, eh?
Dhalikuma, hilo kwenu nyinyi, mimma, ni katika mambo ambayo allamani rabbi, amenifundisha mimi Mola wangu, fihi, katika mambo hayo. Asema hatha ala imanihima, alihimiza juu ya kuamini kwao. Thumma qawahu biqaulihi, kisha akawapa nguvu sasa kwa kusema inni taraktu millata qaumi la yu'minuna, akaendelea hayo. Sawa. Hii anayosema hapa, ila tianikuma ta'am turzaqanihi illa nabatukuma bitawilihi qabla an yatiyakuma dhalikuma mimma allama li rabbi, dhalikuma mimma allama li rabbi, asema hatha ala imanihima, alihimiza akahimizia juu ya kuamini kwao. Kwanza ilikuwa kama awapa nini mawaidha, ile mawaidha au kuwapa motisha, kuwahamasisha ile ili washikamane na ile imani ile waamini. Thumma qawahu, kisha akawapa nguvu biqaulihi, kwa kusema kwake, inni taraktu millata qaumi la yu'minuna billahi, mimi nimeiacha mila ya watu ambayo kwamba hawamwamini Mungu. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao akhira ni wenye kuibisha, ni wenye kuipinga mila hiyo. Mimi nimeiacha dini hiyo, nimeiacha nikafuata dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja. Dhahiri ya inni, haka mimi taraktu millata, nimeiacha mila aidina, nimeiacha dini qaumin, ya watu ambao kwamba la yu'minuna billahi, wao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wa hum bil akhirati, na wao kwa akhira hum kafirun, takidi hiyo, hum wao kafiruna, akhira ni wenye kuipinga, waibisha kwamba hakuna habari ya akhira. Watu wakishawakafa ndio basi na habari yao imekwisha, sio hao dini yao hiyo mimi nimeachana nayo.
Naam.
Wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, nikafuata mila hizi mimi. Dhahiri eh?
Mm.
Wattaba'tu millata abai, nikafuata mila za wazee wangu, baba zangu. Wapi? Ibrahima, nikafuata mila ya Nabii Ibrahim, wa Ishaqa na Nabii Ishaqa, wa Yaquba Nabii Yaqub. Hizi ndio nilizofuata mimi, ambazo ni mila za kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahiri eh?
Naam.
Haya, endelea kuwaambia Nabii Yusuf, kuambia ma kana lana an nushrika billahi, hakutakikani kwetu sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu min shay'in, kumshirikisha na kitu chochote. Dhalika min fadlillahi, hizi asema huku kumpwekesha Mungu ni katika fadhili za Mungu ambazo fadhilillahi alaina, ni fadhili za Mungu ambazo amefadhilisha juu yetu, wala nasi, na juu ya watu wengi, walakinna akthara nasi, lakini watu wengi la yashkurun, wao hawashukuru, yani hawaamini wala hawashukuru. Dhahiri eh?
Mm.
Tabatu millata abai, nimefuata mila ya wazee wangu, yani dini ya wazee wangu, Ibrahima wa Ishaqa, Nabii Ibrahimu na Nabii Ishaqa, wa Yaquba na Nabii Yaquba. Ma kana lana, ai ma kana yambaghi, yani hakutakikani lana, kwetu sisi, an nushrika billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima sisi tumpwekeshe Mwenyezi Mungu, tusimshirikishe. Asema ile min shay'in, yani kumshirikisha na kitu chochote. Min ni zaida, asema an nushrika billahi shay'a, ilikuwa iwe hivyo, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kukishirikisha na Mungu kitu chochote. Lakini imekuja min pale kwa kuleta ili kufanya kwamba ni kati ya jaru na majururu. An nushrika billahi min shay'in, hakutakikani sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kwa nini? Liismatina, kwa kuhifadhiwa kwetu. Mitume ni maasumuna, si ndio hivyo? Sasa itakuwaje sisi mtume tumehifadhiwa alafu tuende tumshirikishe Mwenyezi Mungu? Hatutakikani kumshirikisha Mungu. Dhalika ay tauhidu, huku kumpwekesha Mungu, min fadlillahi alaina, ni katika fadhili za Mungu ambazo amefadhilisha juu letu, wala nnasi, na juu ya watu wengine, walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi, wahumul kufaru, na hao ni wale makafiri wao, la yushrikuna, wao la yashkuruna, wao hawashukuru.
Ai la yashkuruna Allaha, wamshukuru Mungu eh? Fayushirikuna, wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, ndiyo kazi yao. Sasa sisi hatuwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, kisha thumma saraha biduaihima ila al-imani faqala ya sahiba sijini. Haya, hapo tutulie hadi kituo, inshallah nitakuja.